Kuangalia nafasi ambayo Kibu Dennis ameikosa mwisho mpaka Salama ukasema ilikuwa muhimu hii. Nini kilikosekana kwa upande wake? Ni utulivu ama engo pia ilikuwa ngumu, na ukilinganisha pia na kipa alikuwa ametoka, kwa maana ya kupunguza ukubwa wa goli?
Aliuchukua ule mpira vizuri, lakini changamoto ilikuja kwenye, nadhani niliona kama ule goalkeeper aliugusa ule mpira, lakini pia Yes, yani kama vile akaupunguza spidi then ukaenda kugonga nguzo.
Kupoteza direction. Mwelekeo.
Kwa hiyo unaweza kuona mazingira kwamba alikuwa na nia nzuri, alilenga sehemu sahihi, ila kitendo cha ule mpira kama kuguswa hivi
Ukapoteza mwelekeo pia.
Ukapoteza kidogo mwelekeo na kwenda kugusa katika kama mita kadhaa hivi ukasogea kwenye ile nguzo ya upande wa pili. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa bahati. Pengine haikuwa bahati yetu kupata alama zote tatu leo, haikuwa bahati pia Kibu Denis kufunga, lakini at least tumejaribu na tumejitahidi pia kupata hiyo alama moja. Kwa hiyo haijalishi umetengeneza nafasi ngapi, haijalishi pia umepata nafasi ngapi kwenye uwanja wa ugenini, kwa sababu hatujapoteza mchezo, basi ni matokeo mazuri kwa upande wetu kutokana na kampeni jinsi ilivyo kuendea safari ya kufuzu AFCON. Kwa hiyo yes, Kibu aliingia bench, aliingia kutokea bench akichukua nafasi ya George Mpole, na pengine mwalimu alilenga mazingira ya kwamba tupate balance ama tupate mtu ambaye anaweza kwenda kutembea na kusumbua zaidi eneo la mbele, lakini pia wakati huo kama kuna haja ya timu kurudi chini, basi kuwa na watu ambao wana kasi na wanaweza kukokota mpira kwenda katika nusu ya pili, kitu ambacho Kibu unamuona alisimama peke yake muda mwingi, Samatta na Msuva wakiwa nyuma anajaribu kutafuta huduma. Kwa hiyo kwa upande wangu alifanya kile ambacho mwalimu alimwambia aende akafanye.
Alimwambia aende akafanye. Aidan, kwa upande wako Aidan, kuna namna naona pengine kumekuwa na surprise, na pengine hii pengine tunaweza tukamtazama mwalimu wa Niger, Jean Michael, kwa namna ambavyo wengi walitarajia kwamba Victorien Adebayor atakuja kucheza upande wa kulia ambao anacheza mara kadhaa, tumemshuhudia akicheza hivyo akiwa na West Gendarmerie, na namna ambavyo
Daniel Sosa.
Yes, namna ambavyo ilikuwa ukijaribu kuangalia ni kama kume switch, yani ambavyo Kim Poulsen pengine alitarajia kwamba Victoria atacheza upande wa kulia wa Mohamed Hussein, imekuja imepinduka, amekuja kucheza upande wa Haji Mnoga, hali iliyopelekea pia Mnoga kupata kadi ya njano baada ya kumchezea hovyo mapema kabisa. Ukijaribu kuangalia ni kama kimbinu pengine alijua kwamba Kim Poulsen atakuja katika namna hii.
Yes, nafikiri hii ni ishara kwamba mwalimu wa Niger alifanya tafiti zake sawa sawa, especially kwa kutazama zile mechi za kirafiki ambazo ama mechi za mwisho za Tanzania kucheza. Kabla ya hii mechi, mechi zetu mbili za mwisho ilikuwa ni dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, dhidi ya Sudan. Na kwenye zile mechi mbili Haji Mnoga tulimshuhudia akicheza kama fullback wa kulia. Kwa hiyo inawezekana mwalimu wa Niger alifanya tafiti zake hasa hasa kwa kujikita zaidi kwenye mechi mbili za mwisho za Stars ambazo kwenye fullback ya kulia alicheza Haji Mnoga. Na ukimtazama Haji Mnoga, kwangu mimi ninapomtazama ni kama sio mchezaji ambaye ana fiti moja kwa moja kucheza kama fullback, ni kama mzito fulani, hata umbile lake pia halimfanyie kuwa mnyumbulifu zaidi. Kwa hiyo inawezekana hivyo mwalimu wa Niger aliliona kwa akaamua kumtoa Victorien Adebayor kutoka kwenye upande ambao tumezoea kumwona akishambulia upande wa kulia, kumleta kwenye upande wa kushoto ambao anajua Tanzania na hiyo inawezekana ni mara baada ya kuona hii starting lineup ya Tanzania, mara baada ya kuona yes, Tanzania wanaanza na Haji Mnoga. Kwa hiyo nimchukue huyu Victorien Adebayor nimpeleke kwenye ule upande ambao tayari anajua mtu ambaye atakuwa anacheza kule sio mnyumbulifu, ni mzito kidogo, na umeona matokeo yake mwanzoni kabisa tayari Haji Mnoga akawa ameonywa na mwamuzi kwa kadi ya njano. Baada ya pale tunamwona kocha wa Stars Kim Poulsen anaamua kumtoa Haji Mnoga. Kwa nafikiri hayo ni matokeo ya tafiti ya kina ambayo mwalimu wa Niger aliifanya na kumuona, kumtazama Haji Mnoga, na mara baada ya kuona vile vikosi vilivyotoka akaona yes, huu ndio upande ambao ninaweza nikamweka Victorien Adebayor na pengine ukawa faida kwetu. Na umeshuhudia namna ambavyo Niger wamekuwa bora sana katika kutengeneza nafasi kwa ule muda mchache ambao tumeona mechi. Mashambulizi yao mengi kwa kiasi kikubwa yamehama kutoka kwenye upande ambao tulizoea kuona wakishambulia upande wa kulia, na leo hii mashambulizi yao mengi yanapitia upande wao kushoto ambao anacheza Victorien Adebayor, na ndio upande ambao Stars walianza na Haji Mnoga ambaye kwangu mimi simtazami kama ni mchezaji ambaye anafiti lile eneo. Yaani nikimuona umbile lake na aina yake ya uchezaji, nadhani ni mchezaji ambaye hipo siku tutakuja kupata kilicho bora kutoka kwake, Endapo kama tutaanza kumtumia kama center back, kama mlinzi wa kati. Namuona ni mchezaji wa aina hiyo, lakini kwa upande wa fullback bado sidhani kama ni mtu sahihi sana, na mwalimu aliliona hilo Niger akamhamishia Victorien Adebayor kule, na umeona namna ambavyo walinufaika mpaka pale ambapo mwalimu Kim Poulsen akalazimika kufanya mabadiliko na kumtambulisha kwenye mchezo Kibwana Shomari ambaye amemalizia hafu ya kwanza.